Ipi chukua. Ah, jikatae. Jikatae.
Nilipofu
Sawa. Jikatae.
nilijua si rahisi, lakini moyo haukuwa tayari.
Oya. Jikatae. Oya we. Oya. Tulia wewe. Wewe. Wako nani wewe? Tulia.
Nilikuamini, ukasema sio wako.
Oya, you know, unajifanya tunajua kwenye kazi. Tulia.
Anadi, ni mimi hapa nimekuoza.
Sasa nyumba ni
Tulia wewe. Oya wewe.
na uchungu ni
Anadi.
Kaa bwana, shanga shanga nini bwana?
wangu. Usiku napigwa na baridi,
Wewe kaa chini vipi wewe? Nimekwambia ukae kitandani.
nalia kimya, sauti haifiki.
Basi unajifanya chizi, sasa mimi chizi mara mbili yako.
Naishi kwa njaa, hofu na machozi.
Sasa nakusanya kila kitu cha kwangu naondoka. Mimi wasi chizi.
Be.
Najikusanya kila kitu changu naondoka.
Nyumbani kuna mali, lakini mimi
Shida ni nini? Unajua
Naondoka.
sifai.
siku ile.
Sina cha kushika, majuto yananila taratibu. Nilikuona ukilia gizani, umebeba maumivu moyoni. Kilichopita sasa kinakuliza, ndoto zako zimelala chini. Hawakujua thamani yako, walijua hukustahili. Sasa maisha yanalia kwa sauti, majuto hayaishi, majuto hayalipi, machozi hayatulizi. Maisha yamekuwa mzigo ulioachiwa bila hatia. Kwa kila kilio chako kuna sauti isiyosikika ikilia kwa jina lako.
Majuto, muda haurudi, machozi hayaishi, majuto. Kosa la jana leo linanitesa, nilipotea nikaanguka gizani, nikiamini nitaamka na jua, lakini bado majuto yananikumbatia kila siku.
Melina, mapenzi ya kweli, lakini dunia ilimkata. Wapi tumaini sasa? Majuto hayalipi, machozi hayatulizi. Maisha yamekuwa mzigo ulioachiwa bila hatia. Melina alijua tu mapenzi ya kweli, lakini dunia ilimkata. Wapi tumaini sasa? Majuto hayalipi, machozi hayatulizi. Maisha yamekuwa mzigo ulioachiwa.
Bila hatia. Majuto hayalipi, machozi hayatulizi. Maisha yamekuwa mzigo ulioachiwa bila hatia.
Nilikuona ukilia gizani, umebeba maumivu moyoni. Kilichopita sasa kinakuliza, ndoto zako zimelala chini.
Malaya. Si nikwambia saa 11 umeondoka.
Hawakujua thamani yako, walijua hukustahili.
Wewe mwanga nini?
Sasa maisha yanalia kwa sauti, majuto
Amka huko.
Samahani kaka, nimepita.
hayaishi, majuto hayalipi, machozi hayatulizi.
Faster, jikatae.
Maisha yamekuwa mzigo ulioachiwa
Samahani kaka, nimepitiwa na usingizi.
Mbavu nini unataka kucholesha kwa majirani hapo nje au?
bila hatia. Kwa kila kilio chako kuna sauti isiyosikika ikilia kwa jina
Faster amka, jiandae usepa hapa. Wewe vipi wewe? Chapu unashangaa shangaa nini?
Lakini kaka,
lako. Majuto hayalipi.
utanielewa. Lakini utanielewa.
Sikia. Mimi nikuhifadhi jana kwa sababu kwa ni usiku. Kwenye ile geto hajaichimba mtu hata siku hii.
Melina alijua tu mapenzi ya kweli, lakini
Hakuna manza anaingia humu ndani. Nilikuonea huruma wewe peke yako. Kocha kufanya hapa jiandae jikatae, sawa?
Kangu, naomba unielewe.
dunia ilimkataa.
Pumbavu, mimi sio kakako. Fanya kusanya vitu vyako hapa, pita hivi, sawa?
Tumaini sasa, majuto
Sawa?
Mimi natafutwa huko nje.
hayalipi.
Naomba niondoke kagiza kakiingia. Kuna watu wananitafuta. Nikiondoka saizi nisije nikaonekana.
Unatafutwa? Ilikuwaje?
Ni historia ndefu sana kaka yangu.
Sije kwa ulipita na geto la muone huko afu wanakutafuta huko wanakusalamba afu kuja kuletea mimi nyeusi hapa. Sasa sikia. Fanya kusanya vitu vyako hapa, saa 1 hiyo jikatae, sawa? Hapa nadhani tutakuwa tumeelewana. Hiyo habari wanakutafuta sijui nini, mimi hizo hazinihusu.
Nilipofukuzwa nilijua si rahisi, lakini moyo haukuwa tayari. Nilikuamini ukasema sio wako. Sasa mimba ni yangu na uchungu ni wangu. Usiku napigwa na baridi, nalia kimya, sauti haifiki. Naishi kwa njaa, kwa hofu na machozi.
Acha.
Nyumbani kuna mali, lakini mimi sifai. Sina pa kuanzia, sina cha kushika.
Ni jina kubwa. Unajua ukiongelea Lei ni sawa umemwongelea Daga au jini la usiku.
Wapenda sifa wewe dogo wewe.
Nawaambieni
Eh?
Lei ni jina kubwa. Sasa jini la usiku Lei, ngoja kwanza kutembezea jini la usiku na Lei na Daga.
Pita hapo.
Yani unajua mimi sio kibaka, ila wale watu na connection nao, yani ni watu ambao wananijua mimi na kwanza wanafanya kazi na mimi, wananipenda kwanza.
Eh.
Unajua mimi nakwambia Daga kwanza, Daga ni mshikaji wangu, juzi nimetoka kuonana naye, nimemwambia na so muda hapa kitanuka.
Eh.
So muda. Kaniambia so muda kitanuka. Kuna vita inaenda kutokea hapa.
Wewe ulikuwa unakula story wapi na Daga wewe?
He, hauamini? Yaani mimi mpaka geto kwake na chill naye. Ngoja nikutembezee chigi ya kwanza cha mawenge.
Acha uongo wewe, wapi? We Daga, Daga, mtakula story gani wewe na Daga?
Sikia sasa mimi nakwambia. Mimi napiga mimi nimemwambia, mimi nimemchana ambao kuna madogo wanakusifia, wanasema wamekuchapa mchana kweupe.
Nimemuelekeza kila kitu na amesema wajisalimishe wenyewe kama vipi kitanuka so muda yani. Mimi ndo nakuelekeza sasa. Daga mimi yani.
Wedogo.
Kwambie. Inakuwaje? Inakuwaje kabkubwa? Vipi? Oe, inakuwaje?
Narudi inakuwaje? Kuna nini? Si unajua mega stoki asubuhi na mchana mpaka night. Sasa sikia, ndo mazima au unarudi tena? Ah, fresh dakika chache basi. Sasa sikia. Funguo utaniwekea kwenye dekio hapo, sawa? Kama nilivyokuelekeza. Sasa nikute umegusa kitu chochote humu ndani. Ndio utakaponijua mimi ni nani. Nimekuamini, nimekuachia room, sawa? Sasa nifike saa 1 hapa hujaondoka. Nitakutia mwizi. Nadhani tutakuwa tumeelewana, si ndio? Tikisa mbicho wako. Alafu nikukute hapo. Halo, nini unanitoa ndani mchana?
Kuna kazi mwanangu.
Kazi?
Yaani natakiwa tupige muda huu.
Kazi gani wakati nishakuzuia kupiga kazi mchana? Labda uko kuna dharura.
Ndio dharura yenyewe mwanangu.
Sasa sikia. Kamata nani zana hizi.
Uko wapi bwana? Mimi nasubiri hapa stendi ya Chunya hapa. Sasa mbona mmeniweka sana jamaa yangu vipi?
Wapi wewe? Sio mwanangu. Mchana wa michoro mwanangu.
Muda haurudi, machozi